Siku aja tulimalizia na kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17. Tukasikia ombi la Yesu Kristo kabla hajasulubiwa msalabani, aliombea wanafunzi yake ambao waliamua kuachana njia za shetani. Aliwaombea kwamba Mungu akamwambia, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo mwanadamu ambaye anayeamua kutembea katika kutii neno la Mungu ambalo ni kweli, tunaambiwa na maandiko ya kwamba kitabu cha Yohana 3 mstari 21. Rudia tena mtumishi.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru.
Bali yeye aitendaye kweli. Kwa hivyo kila mtu anayetii neno la Mungu huwa anaenda kwa Yesu Kristo.
Naam, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa
Endelea mtumishi. Ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa
yametendwa katika Mungu.
Amen. Kwa hivyo kila mtu ambaye anayekubali kuwa anaongozwa na neno la Mungu, Mungu anafanya kazi zake ndani yake ambao ni za kuishi maisha ambao ni matakatifu. Ndiposa wale watu ambao Yesu anawaokoa kutoka katika maisha ya dhambi wanaitangwa watoto wa kutii. Naomba unisomee mtumishi Petro wa kwanza 1 mstari ambao ni wa 14. Wale watu Yesu anawaokoa katika maisha ya dhambi, anawaingiza ndani ya neno lake, wao wanaishi maisha ambayo ni ya kutii Biblia inapoandaa kurithi uzima wa milele. Inasemaje mtumishi? Waraka wa Petro wa kwanza 1 mstari ambao ni wa 14. Na kupitia kutii neno la Mungu, hao watu wanakuwa watakatifu. Mtu hakui mtakatifu sababu ya maiti yake kuombewa na kanisa ama kumwagiwa maji na kanisa. Mtu anakuanga mtakatifu wakati anatii neno la Mungu hapa duniani akiwa hai. Inasemaje mtumishi?
Biblia inasema kama watoto wa kutii,
Amen. Tunaambia kama watoto ambao ni wakutii neno la Mungu, kama watoto ambao ni wakutii neno la Mungu,
kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza
msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
za ujinga wenu.
Maisha ya dhambi siku ya jana tuliona anaitangwa ujinga. Hiyo tulisoma kitabu cha Mithali 5 mstari ambao ni 22 na 23. Tukasikia mwenye dhambi atakuja kufungwa na kamba za dhambi zake, na huyo atakuja kukufa kupitia wingi wa ujinga wake. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tunapoamini Yesu Kristo tumeamua kuachana njia za ujinga ambao ni maisha ya dhambi, ili tuweze kuwa watoto ambao ni wa kutii neno la Mungu, wapendwa. Na tunaambiwa kutii neno la Mungu kunatufanya tuwe watakatifu kama Mungu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Inasemaje mstari wa 15?
Biblia inasema aya 15,
Petro wa kwanza 1 mstari wa 15. Mkumbuke tumesikia kwamba wale watu ambao Yesu anatenga na kuwatoa katika maisha ya dhambi kupitia kuamini Injili ambayo tunahubiria, Yesu anawafanya watoto wa kutii, watoto wa kutii, ili waweze kuachana njia zao za dhambi ambazo zinaitwa njia za ujinga. Mstari wa 15.
Biblia inasema bali kama yeye aliyewaita
Bali kama yeye alivyowaita
alivyo mtakatifu,
alivyo mtakatifu, ninyi
ninyi nanyi iweni watakatifu
nanyi iweni watakatifu.
katika mwenendo wenu wote.
Amen. Kwa hivyo kupitia kufuata mafundisho ya Biblia, mwanadamu anapokea Yesu kwa moyo. Yesu ambaye ni neno liko hai anapea yule mwanadamu uzima. Na ndiposa Yesu aliambia Wayahudi, na hii ni onyo Yesu anatupatia sisi wapendwa wakazi wa mji huu. Hebu nisomee mtumishi kitabu cha Yohana 6 mstari 25 na 26. Kitabu cha Yohana 6 mstari 26 na 20, mstari 25 na 26, tunapoelekea kumalizia.
Kitabu cha Yohana 6,
Mstari ambao na 25 na 26.
Biblia inasema
Inasemaje Biblia mtumishi?
hata walipomuona
Ya, mkumbuke kitabu cha Yohana 6, Yesu Kristo alilisha watu 5,000. Yesu alilisha watu 5,000 mikate. Yesu alilisha watu 5,000 wanaume bila kuhesabu wanawake na watoto. Maana wanawake na watoto wanakuanga wengi, hawakuweza kuhesabiwa, kulihesabiwa wanaume 5,000. Ukiangalia wanawake na watoto wanakuanga wengi. Sasa tunapomalizia wapendwa, nataka muweze